Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa baraka na mambo mengi ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, naye hutuongoza. Tumtumainie Mungu. Tumtumainie tu Mungu. Hata kama tunakutana na aina gani ya changamoto katika maisha, tumtumainie Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Kumbukumbu la Sheria. Sura ni ya 8, mstari ni wa 11 hadi wa 20. Hakikisheni kwamba hamtamsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, kwa kutoshika amri zake, maagizo yake na masharti yake ninayowaamuru leo. Mkisha kula mkashiba, mkajijengea nyumba nzuri na kuishi humo, na wakati ambapo ng'ombe na kondoo wenu, dhahabu na fedha yenu na kila kitu mlicho nacho kitakuwa kimeongezeka, msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, mahali mlipokuwa watumwa. Ndiye aliyewaongoza katika lile jangwa kubwa na la kutisha, lenye nyoka wenye sumu na nge, katika nchi ile kame isiyokuwa na maji. Aliwatolea maji kutoka kwenye mwamba mgumu. Tena ndiye aliyewalisheni mana jangwani, chakula ambacho babu zenu hawajapata kukijua. Alifanya hayo yote ili awanyenyekeshe na kuwajaribu, ili kuwapima apate kuwajalia mema mwishowe. Hivyo jihadharini, msije mkajisemea mioyoni mwenu, tumejitajirisha kwa uwezo na nguvu zetu wenyewe. Kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, ndiye awapaye uwezo wa kupata utajiri. Anafanya hivyo ili kuimarisha agano alilofanya na babu zenu mpaka leo. Lakini mkisahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, na kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, na waonyeni vikali leo hii kuwa hakika mtaangamia. Msipomtii Mwenyezi Mungu, mtaangamia kama mataifa ambayo anayaangamiza mbele yenu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Hakikisheni kwamba hamtamsahau Mwenyezi Mungu. Hakikisheni kwamba hamtamsahau Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hili ni kama onyo kwa Waisraeli, wahakikishe kwamba hawatamsahau Mwenyezi Mungu. Wahakikishe kwamba hawatamsahau nani? Mwenyezi Mungu.
Hakikisha kwamba hawatamsahau nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio sisi pia tunaambiwa tuhakikishe kwamba hatujamsahau Mwenyezi Mungu. Mungu aliwatendea Waisraeli mambo makubwa sana. Mungu aliwatendea Waisraeli mambo makubwa sana. Aliwatoa katika mikono au katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa. Ukiwa katika nchi ya utumwa hauna haki. Uko tu. Walikuwa wanafanyishwa kazi, hawalipwi, hata wakizaana wanasumbuliwa, wakiongezeka kwa namba wanasumbuliwa. Mambo ilikuwa mengi, lakini Mungu aliwatoa huko. Mtu ambaye amekufanyia mambo makubwa kama haya haipasi umsahau. Na kuna uwezekano wa kumsahau Mwenyezi Mungu. Ndio maana inafundishwa kama onyo, usimsahau Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukitaka kujua watu wanamsahau Mwenyezi Mungu, je, kumbuka siku ambazo haukuwa na chochote katika mikononi mwako. Ulikuwa unamlilia Mwenyezi Mungu, unaomba Mwenyezi Mungu. Ukipata kakitu kadogo hivi, lazima unamtolea Mwenyezi Mungu. Lakini siku hizi umebarikiwa, fedha zimeongezeka, nini na nini. Angalia jinsi unavyomtolea Mwenyezi Mungu. Je, inalingana na vile unapata? Umemsahau Mwenyezi Mungu. Ulikuwa unashinda kwenye chapo mbele ya Yesu Ekaristi ukiombea kitu fulani, ulipokipata ukamsahau Mwenyezi Mungu, hata na shukrani peke yake kurudisha haiko. Kwa hivyo mara nyingi tunamsahau Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tunamsahau Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumepewa onyo tuhakikishe kwamba tusije tukamsahau Mwenyezi Mungu. Tusije tukasahau kule ambako baraka zetu zinatoka. Tusije tukasahau kule ambako baraka zetu zinatoka. Tusije tukasahau. Kwa hivyo Waisraeli wanaambiwa njia gani inaonyesha kwamba hawa watu wamemsahau Mwenyezi Mungu? Kutoshika amri zake na maagizo yake. Mungu ametupa amri zake za kushika. Tuishi ndani ya hizo amri zake Mwenyezi Mungu. Ndio za kutuongoza, ndio za kutupa mwelekeo, ndio za kuonyesha kwamba hatujamsahau Mwenyezi Mungu. Amri 10 zake Mwenyezi Mungu ambazo ziko summarized kwa amri ya upendo. Kumpenda Mungu, kumpenda jirani. Unapompenda Mungu, unapompenda jirani, inamaanisha kwamba haujamsahau Mwenyezi Mungu na kushika maagizo yote ambayo tunaelekezwa na mapadri wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa neno lake Mwenyezi Mungu linasema hivi: mkisha kula mkashiba. Ujue watu wakishashiba wanamsahau Mwenyezi Mungu. Wakiwa na njaa ndio wanaanza kusema Mungu tusaidie tupate nini? Chakula. Mkisha kula mkashiba, mkajijengea nyumba nzuri na kuishi humo. Na wakati ambapo ng'ombe na kondoo wenu, dhahabu na fedha yenu na kila kitu mlicho nacho kitakuwa kimeongezeka, msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri. Wakati mmeshiba, wakati mali imeongezeka, Mungu siku ya leo tunakuwa warned, tunapewa tahadhari. Usije ukaona mali imeongezeka ukasema, hata siendi kanisa, hata simfuati Mungu, niko vizuri, ninachotaka niko nacho. Kumbuka siku ulikuwa unaenda misa kila siku, lakini wakati mali iliongezeka hivi, wakati ulibarikiwa vitu zikaongezeka, kanisa uendi, sakramenti za kanisa uendi, jumuiya uendi, kazi ni kupita, kupambana na biashara, kupambana na mali imeongezeka, umemsahau Mwenyezi Mungu. Sio vizuri. Mungu aliyekutoa kule ambako ulikuwa unatesekea, kule ambako ulikuwa unaumia. Sio vizuri, sio vizuri. Sio vizuri. Mara nyingi watu wanamtafutanga Mungu wakati hawana chochote, wakati mambo ni magumu, lakini wakishapata hivi hawaonekani kanisani, hawana muda, wamemsahau Mwenyezi Mungu. Na waambie, tukimsahau Mwenyezi Mungu tutaangamia, utaangamia. Mungu aliyekutoa katika mateso, Mungu aliyekutoa mahali pagumu, tukimsahau Mwenyezi Mungu tutaangamia. Ukimsahau Mwenyezi Mungu, jiandae kuangamia. Jiandae kuangamia. Tenga muda na Mwenyezi Mungu. Wacha ijulikane Kwamba haujamsahau Mwenyezi Mungu, hata kwenye matoleo yako, hata kwenye sadaka zako. Mungu, ukinipa kazi nitakuwa nakutolea. Ukinipa kazi nitakuwa nafanya hivi. Mungu akakupa kazi, Mungu akakupa biashara, akakupa sijui nini. Ulipotelea wapi? Ulishamsahau Mwenyezi Mungu. Sasa tunakuwa warned. Wakati mali inaongezeka katika mikono zetu, ni rahisi kumsahau Mwenyezi Mungu. Lakini sisi wana Padre Pio tusimsahau Mwenyezi Mungu. Tuwe tunakumbuka kule ambako Mungu ametutoa. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye ndiye alitutoa katika Misri. Nimesema nchi ya mateso, nchi ya kutoongezeka, nchi ya magonjwa, nchi ya kudhulumiwa, nchi ambayo hukuwa na haki, haungemiliki chochote, ulikuwa huko tu na ni hivyo hivyo tu na maisha inaenda. Hivyo hivyo tu na maisha inafanya nini? Maisha inaenda. Mahali tulikuwa watumwa, Mungu alitutoa huko. Sasa mbona tumsahau jamani? Wana Padre Pio, mbona tumsahau Mwenyezi Mungu? Ndiye aliyewaongoza katika lile jangwa kubwa na la kutisha, lenye nyoka wenye sumu na ngee. Jamani, unajua Mungu ametupitisha kwenye hatari nyingi sana. Ametupitisha mahali pagumu sana. Sasa hata tunapomsahau anatushangaa. Kwenye jangwa, jangwa hakuna chakula, lakini aliwalisha. Desert. Jangwa hatuna chakula, lakini alifanya nini? Aliwalisha. Aliwapitisha kwenye nyoka za sumu, kwenye mambo ya kuhatarisha maisha. Mungu amekupitisha ndani, na mbona unamsahau? Jiulize tu, mbona unamsahau Mwenyezi Mungu? Baada ya kupitishwa kwa haya yote, mbona kweli unamsahau Mwenyezi Mungu? Amewapitisha katika nchi ile kame isiyokuwa na maji. Aliwatolea maji kutoka kwenye mwamba mgumu. Mungu wa mambo yasiyowezekana alisimama na sisi, alisimama na wewe wakati ulikuwa unapita kwenye wakati mgumu katika familia yako, mahali pako pa kazi, katika ndoa, katika imani, alisimama na wewe. Wakati wa changamoto, wakati ulikuwa umewekwa kwenye mazingira ambayo hauwezi ukapata chochote.
Alifanya haya yote. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwamba yani Mungu alifanya haya yote ili awanyenyekeshe na kuwajaribu, ili kuwapima apate kuwajalieni mema mwishowe. Umepitia kwa huu wakati, Mungu ni majaribu tu, lakini mwishowe kuna mema. Hizi changamoto hazitaishi, hazitakuwa za kudumu, sio za milele. Mbele yako kuna mema, ni kama jaribu tu kwa kamuda kidogo. Unajaribiwa tu kidogo kidogo, mwisho kuna mema. Usikate tamaa, usimsahau Mwenyezi Mungu. Usimsahau Mwenyezi Mungu. Usiweke kiburi. Usiweke nini? Kiburi. Nyenyekea. Nyenyekea na uendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu. Unaponyenyekea, wanasema tusijisemee moyoni kwamba tumejitajirisha kwa uwezo na nguvu zetu wenyewe. Mara nyingi unasikia watu wanasema, si mimi ndio nimefanya kazi hii mali, mimi ndio nimejitafutia, ni kwa uwezo wangu nikapata hii mali, nikapata hizi fedha. Usiniambie sio hivyo. Acha kujidanganya, acha kujidanganya. Mali ulio nayo katika mkononi mwako, fedha ulizo nazo katika mkononi mwako, neno la Mungu linasema kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, ndiye awapaye uwezo wa kupata utajiri. Anawapa uwezo wa kupata utajiri, sio mtu mwingine. Sasa kiburi unajibeba ati ho, mimi mwenyewe ndio nilikuwa naamuka, nafanya kazi, napambana, mimi ni mpambanaji, mimi ni mpambanaji. Wewe ni mpambanaji wa wapi? Uwezo unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Nyenyekea. Ukiongea hivyo umemweka Mungu kando. Ukianza kuongea hivyo umemweka Mungu kando. Na ukishamweka Mungu kando, basi utaangamia. Ukimsahau Mungu, neno la Mungu siku ya leo linasema ukimsahau Mungu jiandae kuangamia.
Ukimsahau Mwenyezi Mungu, jiandae kufanya nini? Kuangamia. Mimi sitaki tuangamie. Sasa usijidai kwamba ni kwa uwezo wako umetajirika. Hapana. Mungu ndiye anatupa uwezo wa kutajirika, wa kupata utajiri. Anafanya hivyo ili kuimarisha agano alilofanya na babu zetu mpaka leo. Agano Mungu alifanya na babu zetu Abrahamu, Yakobo na Isaka, ila agano bado liko hai mpaka wakati huu. Ndio maana Mungu anaendelea kutulinda na kutuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tusimsahau Mwenyezi Mungu. Angalia tu maisha yako, kama sio Mwenyezi Mungu haungekuwa pale uko saizi. Kama sio Mwenyezi Mungu haungekuwa pale uko sasa hivi. Kwa hivyo shikilia Mwenyezi Mungu, shika amri zake, fuata Mwenyezi Mungu, usiingize miungu, usiingize vitu ambavyo sio zake Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Lakini mkimsahau, sasa sikiliza mwana Padre Pio, sikiza. Lakini mkimsahau Mwenyezi Mungu, ukimsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, na kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, na waonyeni vikali leo hii kuwa hakika mtaangamia. Msipomtii Mwenyezi Mungu mtaangamia kama mataifa ambayo anayaangamiza mbele yenu. Yaani umeona tayari mataifa fulani ikiangamizwa kwa sababu hawamtii Mwenyezi Mungu, hawamwabudu Mwenyezi Mungu. Na Mungu anasema hata sisi tukimsahau na kuingiza miungu, nasi pia tutaangamia. Sitaki kuangamia, sitaki uangamie, sitaki tuangamie. Kwa hivyo tusimsahau Mwenyezi Mungu. Sasa tufanye nini? Abudu Mungu kila wakati, kuwa na muda na Mwenyezi Mungu, usiingize miungu. Kumbuka matendo makuu ya Mungu katika maisha yako. Simama na sadaka zako kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua baraka zako zinatoka katika mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Sali, shiriki katika misa takatifu, pokea Ekaristi, tenda mema, yatakuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu, kwa wana Padre Pio wote. Kwa njia ya kipekee na kushukuru kwa somo ambalo umetupa la kuhakikisha kwamba hatukusahau wewe Mwenyezi Mungu. Mungu, tutumie nguvu za Roho Mtakatifu akazungumze na kila mwana Padre Pio na kuturudisha kwenye njia kule ambako tulikuwa tumekusahau, kule ambako tulikuwa tumesahau Mwenyezi Mungu, na kushika njia ambazo sio, na kuingiza miungu na kufanya mambo ambayo sio mazuri. Tunaomba toba na msamaha. Mungu tusamehe ili tusije tukaangamia. Sisi ni watoto wako, sisi ni kazi ya mikono yako. Tuondolee roho ya kiburi. Tuondolee roho ya kiburi na ya kujidai kana kwamba mambo ambayo inatendeka katika maisha yetu ni kwa ajili ya uwezo wetu. La, uwezo unatoka kwako. Mali ambayo iko katika mikono yetu isitufanye tutoke kwako, maana mali imetoka katika mikononi mwako. Tupe neema ya kukutolea, tupe neema ya kusimama na kazi yako. Tuimarisha na tuimarisha kabisa katika maisha. Mungu, usituangamize, usituache tuangamie. Sisi ni kazi ya mikono yako. Tunakutambua wewe kama muumba wetu, kama Mungu wetu, Alfa na Omega. Endelea kutubariki, endelea kubariki kazi za mikono yetu, endelea kubariki familia zetu, endelea kutubariki, tuendelee kutembea pamoja na wewe, tusije tukakusahau hata siku moja, hata dakika moja, maana bila wewe hatuwezi. Maana bila wewe hatuwezi. Tubariki na tuzidi kuungana na wewe. Tunakuabudu Mungu, wewe ndio kila kitu kwetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Endelea kutuombea ushindi na baraka na kuunganika na Mwenyezi Mungu na neema ya kutomsahau Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Tusije tukamwacha Mungu, tusije tukamsahau Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga. Kweli tusimsahau Mwenyezi Mungu.